Maandiko ya Mungu yaonya waziwazi kwamba tukiokoka kuna hatua zaidi. Yashangaza, yatisha, pia yahuzunisha. Shetani kapofusha kanisa lake Mungu kwamba tukiokoka tumekwisha takaswa. Ni muhimu tujue kutakaswa kitu gani. Maandiko ya Mungu yaonya waziwazi kwamba tukiokoka kuna hatua zaidi. Yashangaza, yatisha, pia yahuzunisha. Shetani kapofusha kanisa lake Mungu kwamba tukiokoka tumekwisha takaswa. Ni muhimu tujue kutakaswa kitu gani. Kutakaswa ni kuwa mtakatifu kama Mungu, mawazo yako yawe matakatifu kama yeye, mambo yako yafanane kama Yesu alivyokuwa. Ndugu zangu, tuombe neema ya utakaso. Kutakaswa ni kuwa mtakatifu kama Mungu, mawazo yako yawe matakatifu kama yeye, mambo yako yafanane kama Yesu alivyokuwa. Ndugu zangu, tuombe neema ya utakaso. Turudi kwake Yesu, tuombe utakaso, tung'ang'anie hasa mpaka ametutakasa. Ndugu, tukitakaswa tutafanana naye, tuwe watakatifu kama Baba wa turudi kwake, kwake Yesu, kwake tuombe utakaso, tung'ang'anie hasa mpaka ametutakasa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Naomi Boniface. Nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Na tokea kanisa la Kanani Bible Church, chini ya Askofu Robert Rafaeli. Haleluya, watu wa Mungu. Mahali hapa nimeleta habari za Yesu Kristo. Tunahitaji utakaso sana katika maisha yetu. Tunahitaji neema na rehema. Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, shuka kwa Roho Mtakatifu, tusaidie, utupiganie, mapepo yashindwe, kazi za kuzimu zishindwe katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba na kuamini, amen. Kichwa cha somo kinaitwa Wakasokota Taji la Miiba. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza katika Marko sura ya 15 mstari wake wa 13. Maandiko nayo yanasema hivi, nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Wakamvika vazi la rangi ya zambarau, wakasokota taji ya miiba, wakamtia kichwani, wakaanza kumsalimu salamu, mfalme wa Wayahudi. Wakampiga mwanzi wa kichwani, wakamtemea mate, Wakampiga magoti, wakamsujudia. Tena wakisha kumdhihaki wakavua lile vazi la rangi ya zambarau, wakamvika mavazi yake mwenyewe, wakamchukua nje ili wamsulubishe. Ndugu yangu mpendwa wa Mungu, huyu aliyesulubishwa ni Yesu Kristo, mfalme wa amani. Hebu sikia hapo, tukiendelea hii habari inatuambia alichomwa mkuki kwa ajili ya dhambi zetu sisi. Leo utakaso hatuutaki kabisa maishani mwetu. Dhambi ndiyo imekuwa fashion. Ukiambiwa acha mawigi, acha. Acha michanganyo, acha. Acha mawazo machafu, acha. Acha kila dhambi ambayo unaiona inakutesa wewe. Huwezi kupokea muujiza huku unaua baba, huku unapigana, huku unatukana. Huwezi kupokea mama huku una kucha za bandia, una kope za bandia, una makario ya bandia, una matiti ya bandia, una makeup, una mawigi, una marosheni, una mikorogo. Lazima uache. Hebu angalia huyu aliyesulubishwa kwa ajili ya dhambi zetu sisi. Leo tumemwacha Yesu, tumeambatana na waganga, tumeambatana na washirikina, tumeambatana na mitume na manabii wa uongo, tumefata matakwa yao, tumelisahau neno la Mungu. Sheria ya Mungu inasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu aliyesulubishwa msalabani. Lakini Marko hapa inatuambia, kitabu cha Marko sura 15 mpaka 10 mstari wa 17 mpaka 24. Tuendelee mstari wa 24. Mstari wa 21, wakamsurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba Simoni babaye na turuke tunaingia mstari wa 22, 21 tunaacha. Wakamleta mpaka mahali panapoitwa Golgotha, yaani fuvu la kichwa. Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane. Ndugu zangu, yaani hilo fuvu, hebu mtu wa Mungu, hebu kaa na kutafakari. Kama asingekuwa Yesu Mungu kumtoa mwanaye wa pekee. Leo sisi hapa tunaomba makanisani, tunakesha Baba, tunaomba tupe wanaume, tunaomba tupe ndoa, tunaomba tupe watoto. Mungu akikupa watoto kanisani huonekani. Lakini hata ukiambiwa kutoa sadaka utoi. Hebu ona Mungu alivyomtoa mwanaye wa pekee. Wewe unaweza ukamtoa, mimi na wewe tunaweza tukamtoa mtoto. Kwamba shika mtoto, piga, temea mate, choma, angusha, bebesha msalaba. Unaweza? Hatuwezi. Kwa nini sasa tunamwacha Mungu, tunafuata mapepo, tunafuata wachawi, tunafuata mawigi, tunafuata makeup, tunafuata mikorogo? Ndugu yangu, huwezi kupokea bila utakaso. Haki ya Mungu, tubu dhambi kumaanisha kuacha. Yaani acha hizo perfume, yaani unapita unanuka kama jeneza. Acha. Wewe kwa hali ya kibinadamu unaweza ukaona kwamba unapendeza, kumbe katika ulimwengu wa roho wewe ni nyumba ya mapepo. Mapepo yamejenga ndani yako. Hata leo watu ukiombewa huwezi kupokea. Mwisho wa siku tumezama kwenye mafuta na maji na keki na mikojo ya kifaru, tumesahau neno la Mungu, yeye aliyesulubishwa msalabani. Tunapotenda dhambi, tunapoua, tunapotoa mimba, tunaponyoa kiduku, tunapovaa mirege, tunamrudisha Yesu Kristo msalabani. Maumivu aliyoyapata kule, aliubeba msalaba kuelekea Golgotha. Bwana Yesu asifiwe. Tufike mahali tutafakari, tunakwenda wapi? Hapo unapoona hapa hii ardhi Inamilikiwa na mapepo. Sasa tufanyeje? Tuombe utakaso, tujitakase. Tumekosea mahali ulipo baba mama, tunashuka tunaomba utakaso. Hatuwezi bila kuwa na utakaso. Hatuwezi kuwa watakatifu kama hatuna utakaso. Hatuwezi kumrudisha Yesu msalabani kwa sababu ya makeup, kwa sababu ya mawigi, kwa sababu ya michanganyo, kwa sababu ya pete hizo, kwa sababu ya cheni hizo. Hebu fika mahali utafakari, mtu wa Mungu. Kama leo dakika hii mimi na wewe tunavyozungumza, Mungu Yesu akaja hapa, tunasemaje? Tunasemaje? Hakuna. Yeye aliyesulubiwa msalabani, akavalishwa hilo taji la miiba, akawekewa huko kichwani. Lakini mimi na wewe tu tukikwaruzwa tu kidogo hivi na mti tunaanza kunungunika. Hebu chukulia kwamba ile miiba ile wakuchome kichwani, hayo maumivu ni maumivu ya kiasi gani? Wakasema hapa sasa habari iko inatuambia hapo mbele hapo, wanasema kwamba alikuwepo mfungwa mmoja ambaye alikuwa amefungwa pamoja na wale ambao wamefanya makosa, Baraba. Sasa watu wakasema hapana, afunguliwe Baraba, afunguliwe Baraba, tunamweka huyu. Wakaona kwamba afunguliwe huyu, wakamweka mtu asiyokuwa na hatia. Leo mama, baba, shida ulionayo hiyo, pepo uliye naye kwenye ndoto, huyo anayekuingilia kila siku unafanya naye tendo la ndoa, huyo hajaja hivi hivi. Kuna watu wamemtuma kwamba mzuru akuzuru wewe. Kama Yesu aliweza kusulubishwa, mimi na wewe ni nani? Hebu tufike mahali tutafakari kwamba angelikuwa sio Mungu, tungelikuwa wapi? Mungu akamtoa mwanae wa pekee. Ibrahim alimtoa mwanae Isaka kwamba sadaka. Mungu alivyouona moyo wa Ibrahim akasema hapana, chinja huyo hapo kondoo. Lakini mimi na wewe tunapopokea kitu mbele za Bwana, hatuonekani katika madhabahu takatifu. Tunamkana Yesu, tunaona kama hafai. Hata kama umepokea muujiza, kushuhudia kwako ni shida, lakini ngoja wakupe mambo ya kidunia, utashuhudia. Ninamshuhudia fulani, alikuwa waziri, alikuwa mbunge, alikuwa unaongea vitu visivyokuwa na maana. Yeye aliyesulubiwa msalabani, hatujawahi kuona ukisema jamani, Yesu tumtetee Yesu aliyeteswa msalabani, aliyepigwa, aliyetemewa mate, aliyechomwa mkuki. Hey. Afunguliwe Baraba, afunguliwe Baraba, afunguliwe Baraba leo. Afunguliwe Baraba, afunguliwe Baraba, afunguliwe Baraba ya leo. Kati yako mwenye Baraba na yeye Mwokozi Yesu, nani asulubiwa leo? Walikuwa ni wazee tena wa kuheshimiwa, nani asulubiwa leo? Walimtemea basi wakamchoma mkuki, nani asulubiwa leo? Oh, funguliwe Baraba. Yani wakaona afunguliwe huyu, awekwe mtu ambaye hana hatia kwa sababu tu ametenda mema. Leo mama, unapohubiri habari za Yesu Kristo, baba, unapoitangaza injili ya kweli kwamba mawigi yanaachwa, kimini kinaachwa, kidogo kinaachwa, utaona jeshi la mapepo, utaona na wale uliokuwa ukiwategemea watakusakama tu, wakitaka injili hiyo iachwe, ufungwe katika gereza la kilio, ufungwe katika gereza la machozi, urie wamtoe huyu wakuweke wewe. Yesu alisulubiwa msalabani, akaubeba msalaba. Alikuwa amekosea nini? Kwa nini sisi tung'ang'anie dhambi? Tubu, omba utakaso.
Aliyetutetea kwenye shida na kwenye tabu. Kama singelikuwa yeye, leo tungelikuwa wapi? Ungelisimama ofisini baba, ungelisimama mama yangu, ungelikana kula kabisa, kama asingelikuwa mkono wa Mungu, kama sio Mungu kumtoa mwanaye wa pekee, mimi na wewe tungelikuwa hali mbaya. Fika mahali utafakari, tafakari Mungu alikokutoa. Mwambie Mungu, ninahitaji utakaso. Mwambie Mungu, ninahitaji utakaso wako. Tushuke. Nguo tunazozivaa zinatunyima mbingu. Mawigi tunayong'ang'ania hatutafika popote. Viduku tunavyovifanya hatutafika popote. Hebu fika mahali utafakari. Pumzi tulionayo hii hakuna mtu anailipia. Hujawahi, sadaka yenyewe ni shughuli. Leo hii Mungu anaangalia tumezama kwenye mafuta na maji. Tumemwacha Mungu aliyetutoa katika nchi ya Misri. Jamani, akatutoa mwa shetani. Tulikuwa wazinzi, tulikuwa warevi, tulikuwa watukanaji, tulikuwa maskini, tulikuwa hatuna moja wala mbili, tulikuwa watu ambao ni wakufa. Leo tunamrudisha Yesu msalabani. Unamwacha Yesu, unamwacha Yesu kisa wigi, kisa makeup, kisa kiatu cha mchuchumio, kisa kiduku, kisa mlege, unamwacha Yesu. Oh, Yesu tusaidie. Kwa nini unamwacha Yesu? Kwa nini? Kwa nini? Kama singelikuwa Yesu, singeliweza kusimama ofisini. Akatemewa mate, akapigwa, wakaweka taji la miiba kichwani. Jiulize, hiyo miiba ungelivalishwa mimi na wewe, tungelia. Kwa nini tumwache Yesu kisa kazi? Unamwacha, unaacha wokovu, unaambatana na mafundisho yasiyokuwa na utukufu wa Bwana. Mungu wa mbinguni tusaidie. Basi nakuomba mahali ulipo, share huu ujumbe, sambaza ujumbe, jina la Bwana libarikiwe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru wewe kwa kuwa wewe ni mwaminifu, katika jina la Yesu, amen.